WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Utumikishwaji wa watoto chini, elimu kwa mtoto juu, wekeza elimu kwa mtoto.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Wanawake Live kupitia East Africa TV? Ninakualika sana popote pale ulipo uweze kuungana nami ndani ya studio kwa ajili ya kuweza kuendeleza zile harakati zetu za maendeleo ya jamii yetu, maendeleo ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nikualike sana siku ya leo ambapo nitakuwa na wadau muhimu kabisa katika taifa letu kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuungana nasi katika ile kampeni ya kupiga vita utumikishwaji wa watoto na kuwekeza elimu kwa watoto wetu ambayo inasapotiwa na programu ya Wekeza. Kwa hiyo nikwambie, kama wewe una mfanyakazi hapo nyumbani kwako au una plani za kuwa na mfanyakazi wa ndani, basi kipindi cha leo usikose, kwa sababu leo tutapata uelewa. Wengine najua tunafanya pengine kwa kutokuwa na uelewa, lakini wanasema kutokujua sheria haikupi wewe uhalali wa kuvunja sheria. Kwa hiyo jitahidi sana, usitoke hapo ulipo, hakikisha unakuwa na sisi bega kwa bega ili tuweze kusaidiana. Siku tukija nyumbani kwako usije ukasema oh, mimi sikujua. Leo tulia usikilize. Ninakualika kwa hisani kubwa kabisa ya QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma pamoja na Family Dent, bila kusahau programu yetu ya Wekeza, lakini vile vile Forward Plan Clinic. Wote kwa pamoja ndio ambao wanatupatia fursa hii kupitia East Africa TV tuweze kujadili haya tunayoyajadili. Mimi naitwa Joyce Kiria, Superwoman, usiende mbali.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Mtazamaji, hii ni Wanawake Live, kama ambavyo tayari nimekwisha kutambulisha ya kwamba leo ninao wadau kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii wako hapa kwa ajili ya kutusaidia mapema kabisa, kwa sababu kama unavyofahamu tuko katika kipindi cha awamu ya 5 ya uongozi wetu, na tumekuwa siku za nyuma huko wanasema kwamba tusiajiri watoto, na hata sisi katika kipindi cha Wanawake Live tumekuwa tukiona watoto wadogo kabisa wa miaka 8, 9, mtu ni mfanyakazi wa ndani wa mtu, na tumejitahidi sana kutoa hamasa hiyo kwamba jamani, sio vizuri, huwezi watoto wako ukawapeleka shule, watoto wa mwenzako wewe unawafanyisha kazi. Sasa nimesema tuko kwenye awamu nyingine ambayo ushasikia kabisa mambo yake kwamba sasa hivi ni kazi. Ndugu yangu, msako unapita. Ukikutwa una mtoto nyumbani kwako, usije ukasema hukujua. Sikiliza masuala yote yanayowahusu, sheria, hawa wadau wetu wanatueleza kinagaubaga. Sio ukasema sikujua, Joyce hakusema, Wanawake Live haikutuambia. Hapana. Sawa, karibu sana. Jamani, karibuni sana kwenye kipindi cha Wanawake Live. Nafurahi kuwa nanyi leo.
Asante sana.
Naomba nitoe angalau sekunde moja moja kwa ajili ya kuweza kujitambulisha. Karibu sana.
Mimi naitwa Josephine Lengi, afisa ustawi wa jamii mkuu. Niko pale ofisi za NSSF mtaa wa Bibititi unaoungana na barabara ya Morogoro. Kwa hiyo tuko pale kuanzia jengo la NSSF ghorofa 3 mpaka ghorofa 5.
Mimi naitwa Darius Damas na mimi ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii.
idara ya ustawi wa jamii makao makuu. Niko pamoja na Josephine Lienge, ofisi moja, hayo majengo aliyoelekeza. Kwa hiyo tunaomba Watanzania mnaotusikiliza kwamba muweze kufika, muweze kujua tunafanya nini katika kusimamia jambo hili la utumikishwaji wa watoto ambao kisheria haukubaliki.
Sawa kabisa. Na kwa kuanza pengine hapo hapo kwamba tatizo la utumikishaji wa watoto ni kubwa sana katika maeneo mbalimbali yakiwepo majumbani, kwa maana wafanyakazi wa majumbani. Linasababishwa na nini? Nini ambacho kinafanya tatizo linazidi kuwa kubwa? Karibu.
Ya, asante sana mtangazaji. Kwa kweli naomba tu niseme kwamba kwa kifupi, kwanza sheria zetu haziruhusu. Tuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inazuia kabisa mtoto kutumikishwa katika kazi za hatari. Sheria inaruhusu mtoto kufanya kazi, lakini lengo kubwa ni kwamba ambazo haziathiri haki na ustawi wake. Kwa maana hiyo ni kwamba mtoto anapasa kwenda shule, mtoto anapasa kufanya shughuli za nyumbani katika malezi na makuzi yake. Asifanye kazi. Hatusemi asifanye kazi ambazo zinachangia makuzi yake. Kwa mfano kupika, kutandika kitanda, kufua nguo zake. Hizo ni kazi ambazo zinamchangia aweze kukua akijitambua kwamba yeye anawajibika kufanya nini. Lakini kwa kweli sheria inakataza kabisa kimsingi mtoto ambaye kwa mfano anasoma, mtoto ambaye ana umri wa miaka 14 akafanya kazi. Kwa hiyo watoto wanatumikishwa katika migodi, watoto wanatumikishwa katika majumbani, na watoto wanatumikishwa katika mashamba makubwa na katika ujenzi wa barabara, lakini katika uvuvi. Hayo yote ni kinyume na sheria, kwa sababu mtoto huyu zile kazi ni za hatari kwake.
Umesema sheria ipo na inakataza, lakini labda mama utusaidie hapo, Mama Josephine. Kama ipo na inakataza, kwa nini bado watu wameendelea kuwatumikisha watoto katika maeneo ambayo umeyataja, na ikiwepo wafanyakazi wa majumbani ambayo sisi hapa ndio target yetu kubwa, lakini tunatambua hata mashambani, kwenye migodi, kila mahali watoto wapo wengi wanatumikishwa. Unadhani pamoja na sheria kuwepo, nini kinapelekea bado watu wanaendelea kuwaajiri watoto?
Asante ndugu mtangazaji. Sababu moja ambayo moja ya inayosababisha watu kuendelea kuajiri watoto, nafikiri pia kuna swala la uelewa. Uelewa katika jamii bado ni mdogo na kuna mkanganyiko wa tafsiri ya ajira mbaya. Kwa mfano, mtu akielezwa kwamba mtoto wako usimpeleke kwa mtu mwingine kwenda kufanya kazi, yeye anaona kwamba kama ni fursa anampatia yule mtoto kupata kipato, na kwamba yule aliyemwajiri haimwingii akilini kuona kwamba huyu mtoto anamkosesha haki zake, kama alivyosema ndugu yangu hapa, ndugu Darius, kwamba mtoto yule kwa wakati huo anatakiwa aendelezwe kielimu.
Mama Josephine, tunashukuru sana kwa ufafanuzi. Pengine Mr. Radius, unalo la kuongezea hapo kwamba pamoja na sheria hizo kuwepo bado watoto wanaajiriwa sana. Nini tatizo au sababu ni zipi? Hebu kama una lolote la kujazia.
Mimi nilikuwa naongezea tu kwamba pamoja na uelewa mdogo wa jamii kuhusu jambo hili, bado kuna sababu kubwa ya umaskini katika familia. Jamii, wazazi wanaamini kwamba mtoto akitoka akaenda kufanya kazi za ndani au kazi nyingine zozote, anaweza akachangia kipato katika familia husika. Kwa hilo limechangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kutokana na kipato duni katika familia na hii michango ambayo imekuwepo katika shule zetu, kwa hiyo watoto wanashindwa kuendelea na masomo, wana drop out, wanaacha masomo mkatikati, wanakuja kutafuta fedha kwa ajili ya kujimudu au kujikidhi. Kwa hiyo ndio maana unakuta watoto wanaingia kwenye ajira mbaya, ikiwepo hizi kazi za ndani. Tunashukuru kwamba jitihada zimefanyika za serikali kupitia chama cha CHODAWU. Tunafahamu kwamba angalau kuna mikoa ambayo tumefanikiwa kudhibiti. Sasa hivi huwezi kupata msichana wa kazi kutoka Iringa, ni wachache kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Sawa.
Huwezi kupata msichana wa kazi kutoka mikoa mingine, lakini tunajua kwamba tatizo sasa hivi liko Dodoma, tatizo sasa hivi liko Singida na tatizo sasa hivi liko mkoa wa Tanga, ambapo wekeza najua umewekeza huko.
Tanga na Kigoma.
Tunashukuru, tunategemea kwamba siku zijazo Tatizo Tanga litapungua na Kigoma litapungua kwa sababu ya hizi jitihada za Wekeza. Sasa niingie kwenye swali lile la msingi. Nilikuwa naongezea ndugu mtangazaji. Sheria zipi haswa ambazo zinazuia hili tatizo, hili janga la watoto kuingia katika utumikishwaji, ikiwemo kazi za ndani?
Sawa sawa.
Nimesema katika utangulizi kwamba sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Ndugu wananchi, tufahamu kabisa kwamba na ndugu wasikilizaji kwamba sheria inakataza kabisa utumikishwaji wa watoto ikiwemo kazi za ndani. Ni kazi kubwa. Kumbukeni kwanza, ndugu wasikilizaji, kwamba kazi za ndani ni pamoja na kulea watoto wetu. Sasa mtoto analelewa na mtoto mwenzake. Athari ya kwanza kwamba tunawaachia watoto watulelee watoto zetu. Kwa pamoja na kwamba kuna athari kwa mtoto mwenyewe, kwa maana ya binti anayetumikishwa pale nyumbani, bado hata malezi kwa watoto wetu yatakuwa katika hatari, kwa sababu huyu mtoto kwanza ametokea katika familia ambazo ni maskini, familia ambazo ni duni, hakupata malezi kule nyumbani, alikuwa anatumikishwa, inawezekana ndio maana ameweza kuja kufanya hizi kazi za ndani. Sasa ametulelea na watoto wetu. Kwa sheria inasema watoto wasitumikishwe katika hizo kazi za hatari. Lakini pia kuna kanuni inaitwa ni Child Labor Regulation, kanuni zinazokataza na zinazotamka ni kazi zipi za hatari ambazo watoto wasifanye. Kwa hiyo ni vyema Watanzania tukaanza kujua hapa ni kazi tu. Sasa kazi sio hizi kazi za kuajiri watoto. Watoto kwa maana ya haki zao za msingi ni kwenda shule. Watoto wakasome ili baadaye waje kuajiriwa. Watoto wajiendeleze, lakini pia wapate malezi katika familia ili anapofikisha umri wa miaka 18, umri ambao sasa huu anaweza kafanya chochote, afanye, kwa sababu tayari yuko tayari kiakili, yuko tayari kisaikolojia, yuko tayari kimwili kumudu changamoto za maisha. Lakini huyu wa chini ya 18, hebu tumwache aende shule.
Changamoto inakuja hapo hapo kwamba umesema vizuri kwamba umaskini ndio chanzo katika sababu pale wakati tunaangalia nini kinaleta hawa watoto kwenye ajira badala ya elimu. Sasa labda hilo nalo kidogo sasa ukiwa unakazia itabidi tufanyeje? Na nashukuru umegusia kuhusu dira ya awamu ya 5 kwamba sasa kazi tu iweje ili watoto wasome, maana sasa hivi umaskini unawafanya wazazi wawasukume kuja mijini kufanya kazi. Lakini kwa dira hii tunafanya nini ili watoto wabaki mashuleni wapate haki zao za msingi za elimu badala ya ajira?
Labda niongezee tu moja kwa moja kwamba kwa kweli kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba huko tunakokwenda ametamka leo kwamba shule ya msingi itakuwa ni bure na michango ya ovyo ovyo, ametumia neno ovyo ovyo, isianzishwe tena katika kipindi chake. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania kwamba watoto sasa wakasome. Hizi elimu itakuwa bure kwanza mwaka kesho.
Kwa hiyo elimu ni bure, hakuna michango.
Ni mheshimiwa ametamka mwenyewe. Tunampongeza sana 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 kwa dhamira yake hiyo, kwa sababu tunajua michango, kwa sababu ya umaskini katika familia watoto wanashindwa kununua, wanashindwa kuchangia. Michango kweli ipo. Sekondari karo ilikuwa 20,000 lakini michango ni karibu 200,000 na kuendelea. Kwa hiyo mzazi anashindwa kumudu. Matokeo yake anamwambia mwanangu, nenda kafanye kazi. Kwanza utakuwa unapata mshahara na utakuwa unaleta kwa ajili ya wadogo zako. Kwa hiyo hilo limekuwa ni kubwa, lakini kwa kweli serikali yetu ilishaweka utaratibu mzuri tu wa kusaidia kaya ambazo ni maskini kupitia mradi wetu wa TASAF awamu ya 3.
Labda Mama Josephine, nikupe nafasi katika mazungumzo hayo, una lolote ambalo unafikiria kwamba limebaki nyuma unalijazia kabla hatujaenda kwenye kipengele kingine?
Asante ndugu mtangazaji, kama alivyokwisha kusema mwenzangu kwamba kama tutazingatia kufuta kabisa masuala ya michango, nafikiri itakuwa ni motisha kubwa kwa wazazi kuwaacha watoto wabaki shuleni wapate elimu. Pamoja na matamko haya yamekuwepo kwamba kuzuia michango katika halmashauri wamekuwa wakisema, lakini mengine unakuta kwamba mchango mdogo mdogo, lakini ukikusanya katika ujumla wake kwa mtu aliye maskini atashindwa kumudu. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba hata hizo shule Waondoe kabisa hiyo michango ili kuangalia hatima ya watoto wetu kwamba wanaelekea wapi.
Mm.
Na kama serikali imekwisha kujikomiti kwamba elimu itakuwa bure, kweli tuzingatie kwamba tunainua elimu kwa watoto, na kama ilivyo kwamba ni haki ya kila mtoto apate elimu, walimu wote wazingatie swala hili kuona kwamba hakuna mtoto anaye drop, mtoto ambaye hamalizi elimu yake iliyokusudiwa, kama ni ya msingi au ni ya elimu.
Mhm. Mhm. Mm.
Nilikuwa napenda tu kusisitiza kwamba kweli tuzingatie kwa kuangalia hatima ya watoto wetu. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako mwenyewe.
Sawa sawa. Mm. Nakushukuru sana Mama Josephine pamoja na Mr. Darius kwa kuweza kutupatia mawili matatu. Mtazamaji, usiende mbali, bado niko na wadau wetu kama ulivyoweza kuwaona, bado tunayo mengi ambayo tutaendelea kuzungumza.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Okay, tumesikia kuhusu swala zima la mfumo, mifumo ipo pale. Ufanisi ukoje ikiwa kama mifumo tunaambiwa ipo, lakini bado tunaona tatizo lipo, ni kwamba ufanisi ukoje hapo, haifanyi kazi, ndio yale yale ya urasimu wanaosema Mheshimiwa Rais wetu mpya, kila mahali ni urasimu tu. Hebu tuambie Mr. Darius.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi ni kwamba kama nchi tumesonga mbele. European Union wametoa salamu na wametoa tamko kwamba bado swala hili lipewe kipaumbele katika mipango na bajeti za serikali. Kwa hiyo tunafanya vizuri. Changamoto hazikosi, lakini kwa kweli naomba niseme tu kwamba kwa mfano leo tu nafikiri wote tumesikia habari za kule Njombe, yule mtoto ambaye ameuawa kwa kunajisi nguruwe au sijui nisemeje, lakini tayari wameshakamatwa. Ukaona kwamba kupitia madawati, yani jeshi la polisi kwa nafasi yake wameshafanya kazi yao. Lakini pia tulisikia Musoma hivi karibuni pia kuna matukio. Kwa matukio ya ukatili kwa watoto kwa kweli yapo. Na kupitia hizi timu ambazo Josephine ametaja, tunashirikiana kwa karibu sana na jeshi la polisi. Tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu madaktari, watu wa afya kwa maana ya PF3 na wadau wengine, madhehebu ya dini na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu wito kwamba mifumo ipo, ila tunahitaji kuimarisha zaidi hiyo mifumo. Ifanye kazi kwa pamoja, lakini pia irespond kwa haraka, kwa sababu masuala haya ya ukatili hatupasi kuchelewa. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, habari za tuko kwenye mchakato, tupo kwenye mchakato, tumeelekezwa kwamba, tumeagizwa kwamba iwe mwisho, tuchukue hatua mapema.
Hakuna tena mambo ya tuko kwenye mchakato.
Na sisi watumishi wa umma tumeaswa kabisa kwamba tubadilike, tubadilike.
Mambo ya mchakato hakuna. Tuache urasimu.
Na mimi kwa kweli mimi naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais kabisa, tubadilike. Watoto wanahitaji huduma, watoto wanahitaji ulinzi. Kipengele cha 16 cha sheria ya mtoto ambayo tumesema ndiyo inatuongoza kinaeleza watoto wanaohitaji ulinzi na matunzo. Na watoto wanaofanyia kazi za ndani ni sehemu ya watoto wanaohitaji ulinzi na matunzo. Kwa hiyo tulione hili ni la kisheria, tuchukue hatua. Habari za tutafanya kesho, kesho kutwa, tumeambiwa tuache. Tuko kwenye mchakato wa kuandaa mipango, sijui kuingiza kwenye bajeti, tumeambiwa tuache, tufanye kazi. Wako ndani, wanatumikishwa, wana haki na ustawi wao umekiukwa. Tuchukue hatua kama watendaji wa umma. Lakini jamii pia itusaidie, ndio wanaishi nao kule majumbani, ndio wanajua pale kuna mtoto, familia X na watoto wanatumikishwa, familia Y mtoto haonekani, alikuwa darasa la 4. Lakini pia bado walimu nao watusaidie. Walimu, tunashukuru sana walimu wa Mbezi huko juzi wametoa taarifa nzuri sana kuhusu mtoto ambaye alifanyiwa ukatili na shangazi yake. Kupitia hizi timu za ulinzi na usalama wa mtoto, jeshi la polisi walipata taarifa, wakashirikiana na ustawi wa jamii, mtoto yule anaweza kupata huduma na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya yule shangazi yake aliyefanya matukio. Kwa hiyo kwa kweli mifumo ipo, Ila cha msingi imarishwe na ishirikiane kwa kupeana taarifa ili basi tuweze kuaddress haya masuala kwa muda na kwa wakati.
Sawa kabisa. Nashukuru jamani, muache mambo ya tuko kwenye mchakato. Nashukuru sana. Labda kwa kumalizia kabisa, tunashukuru program kama za Wekeza ambazo zinaendelea kutoa uelewa. Pengine mnadhani nini zaidi Wekeza wanaweza kufanya katika kutoa hamasa, mwamko zaidi ili kuweza kusaidia sasa kuhakikisha kwamba watoto hawaajiriwi na watoto zaidi sana wanapewa haki yao ya msingi, malezi bora pamoja na elimu. Karibuni.
Na mimi kwa kumalizia naomba tu nishukuru kwanza kwa hii nafasi na nishukuru kwa kweli Wekeza kwa sababu ni avenue nzuri ya kuweza kuwafahamisha Watanzania namna bora ya kufanya ili kukemea na kulani kabisa utumikishaji wa watoto na hususan watoto wanaofanya kazi za ndani. Nitoe tu wito kwamba Wekeza tunazo documents nimezitaja hapa, sheria, kanuni, tunayo miongozo mbalimbali, tuna National Action Plan for Elimination of Waste Forms of Child Labor, tuna kamati, lakini Watanzania hawafahamu. Kwa nafikiri ni nafasi nzuri Wekeza kwa Kigoma na Tanga na maeneo mengine wasaidie ku disseminate ili wananchi wafahamu na watendaji katika ngazi za chini wafahamu kwamba kuna masuala haya na yanakatazwa kisheria. Lakini sio Wekeza tu, tunajua tuna miradi ya kule Tabora Prosper. Wanafanya kazi nzuri Tabora tunafahamu, lakini nao wasaidia na serikali katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wananchi, hasa walezi na wazazi. Lakini labda tu nitoe wito kwamba tunao wajibu kama Watanzania, na sheria imetutamka kwamba mtu wa kwanza kabisa kuripoti infringement of children rights is member of the community, ni mwananchi mwenyewe. Sisi ndio tunafahamu kule chini kwamba mtoto hayupo, mtoto anatumikishwa, mtoto ananyanyaswa, anafanyiwa ukatili majumbani. Sisi tunasikia, lakini tunakaa kimya. Kwa hiyo naomba sana nitoe wito kwamba jamii ilitambue hili na iguswe. Na tumesema matokeo ya kutopata malezi watoto wetu ni panyarodi, ni madawa ya kulevya, ongezeko la madawa ya kulevya, ni wapiga debe. Kwamba kama mtu angepata malezi bora angeweza kujua kwamba anapata kufanya nini. Kwa naomba nitoe wito kwamba basi tuone hiyo eneo. Lakini mwisho kabisa, ndugu mtangazaji, najua yako mambo mengi. Tumesema kuna tatizo kubwa la malezi. Kwa hiyo tuweze kubuni miradi, mipango ambayo inaweza kuongeza stadi za malezi, parenting skills, ili basi mtoto hata anakuwa akijua hapa ndo nyumbani kwetu, hata kama kuna umaskini ni nyumbani kwao, hata kama watoto ni wazazi ni wenye ulemavu ni wazazi wake, hilo alijue kwamba mimi kwetu ni hapa na sipasi kwenda mahali popote kwa sababu wazazi wangu ambao nimejaliwa na Mwenyezi Mungu ni hawa. Sasa hiyo inapatikana kwenye kuimarisha mipango ya malezi katika familia. Lakini tukijua sisi ustawi tunasema mtoto atakuwa vizuri, atalelewa vizuri, ataishi vizuri akiwa analelewa katika familia yake. Kwa hilo ndilo naomba niseme tu kwa msisitizo kwamba ni jambo la msingi na Watanzania wenzangu tulione, lakini natoa tu masikitiko yangu kwamba kwa kweli kuna matukio mengi sana ya ukatili kwa watoto katika nchi yetu. Naomba viongozi wa dini walisemee hili sana katika madhehebu, katika misikiti, tukemee na tulaani matukio ya mauaji ya watoto ambayo yamefanyika, ili basi watoto waweze kuenjoy maisha yao kama Watanzania na kama sisi, na baadaye wawe walezi wazuri, wawe viongozi wazuri na waweze kuwa katika familia zao.
Nawashukuruni sana sana kwa kuweza kuja. Watanzania waliotuangalia leo wameweza kuelewa, na imani kuna mchango mkubwa sana ambao mmeweza kutoa kwa pamoja. Na waomba mtenge muda wenu muweze kuja tena mara nyingine kwenye Wanawake Live. Mwanaume Live, nashukuru umekuwa huna wasiwasi kabisa ndani ya Wanawake Live.
Asante.
Umewakilisha vizuri sana wa baba. Kwa hiyo nakushukuru pia. Mama nakushukuru, Mama Josephine. Karibuni tena wakati mwingine jamani.
Kwa maslahi bora ya mtoto tutakuja.
Amina, nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tunashukuru sana katika kipengele hiki ambacho tumepewa sapoti kubwa kabisa na Wekeza. Tumeweza kuzungumza yale ambayo Mungu ametujalia siku ya leo, kutokana pia na muda wetu ambayo nina imani tukiyabeba vizuri, tukayasimamia kila mtu kwa nafasi yake, tutabadilisha jamii yetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo endelea kufuatilia Wanawake Live, kama nilivyowaomba, sio leo sio mwisho. Waje tena na tena na tena, ili yale makubwa kama unavyoona makalabrashi hapo na imani yako na mengine yako ofisini, yasibaki ofisini, yasibaki kwenye vitabu. Waje hapa watueleze, ili tuweze kwa pamoja kujenga jamii bora kabisa yenye watu wasomi, watoto wetu wasome, yenye watu wenye uelewa, wasioonea wenzao. Kwa hiyo usiende mbali, bado hatujamaliza kipindi, tunarudi kwa ajili ya kumalizia machache ambayo pia tulikuwa tumekuandalia ndani ya Wanawake Live.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Kwa sasa hivi tunakwenda kusikiliza dondoo za afya ambayo inaongozwa na Foreplan Clinic chini ya Dr. Mwaka, na leo tutakuwa na kama kawaida ushuhuda. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una tatizo la uzazi, popote pale ulipo, umehangaika maeneo mbalimbali, hospitali, kwa waganga na hujafanikiwa, kama ambavyo umekuwa ukiona wenzetu ambao wao walikuwa na tatizo kama la kwako, lakini baada ya kufika Foreplan Clinic wakaweza kupata msaada. Kwa hiyo na wewe ni zamu yako. Karibu uangalie shuhuda, lakini pia na wewe usikate tamaa, uweze kusogea pale kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma. Moja kwa moja nikukaribishe eneo hili hapa ambalo linajulikana kama Vingunguti kwa Mnyamani, ambapo nipo na Pili. Kwa sasa hivi anajulikana kama Mama Umi. Yeye ni miongoni mwa wahanga ambao kwa namna moja au nyingine walihangaika sana katika swala zima la kupata mtoto, lakini kupitia Foreplan Clinic akaweza kufanikiwa. Sasa tuko hapa ili aweze kutupa experience yake. Lengo letu ni nini? Wewe ambaye pengine unapitia hali kama ya kwake aliyokuwa anaipitia, au na wewe ambaye unahangaika leo kupata mtoto, uone kwamba inawezekana. Sawa, karibu sana. Nikukaribishe sana kwenye Wanawake Live. Kama nilivyosema, kikubwa ni wewe kutuelezea kwa undani zaidi maisha yako, hasa yale ya kuhangaika katika kutafuta mtoto, na leo Mungu amekubariki, umeweza kupata mtoto mzuri mrembo wa kike huyo, anaitwa Umi. Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje sasa hivi unaitwa Mama Umi?
Nafurahi sana.
Ni kwa muda gani ulikaa ukimtafuta Umi?
Tuseme kama mwaka mmoja na nusu.
Okay, ilikuwaje?
Yaani kwa kifupi tumbo ndio lilikuwa linanisumbua. Baada ya kusikiza kipindi chake Dr. Mwaka, tukashauriana mume wangu twende hospitali kwake.
Tumbo lilikuwa linakusumbuaje? Hebu tupe historia. Ndio maana nimesema anayetazama leo na yeye anaweza akawa na maumivu kama ya kwako, lakini hajui kama ni tatizo. Hebu tupe historia ya tumbo lako lilikuwa linakusumbua, kuanzia lini ilianza hilo tatizo na ulichukua hatua gani?
Tangia 2007, ila nilikuwa sijaingia ndani ya ndoa. Hali hiyo iliendelea mpaka nikafanywa upasuaji katika hospitali.
Tumbo ni wakati gani lilikuwa linakuuma?
Wakati nikiwa katika ada yangu ya mwezi, hasa upande wa kushoto. Sasa nilipofika kwa Dr. Mwaka ndo
Kwa hiyo yani nataka tu kupata kwanza historia, yani tumbo linavyouma, kwa sababu wengine huwa tunaumwa viuno na nini, lakini unaona labda ni hali ya kawaida, ili yule ambaye ana tatizo hilo sasa hivi ajue sio hali ya kawaida. Tumbo lilikuwa linakuuma kwa kiwango gani? Kuna wengine huwa mpaka wanashindwa kufanya kazi. Wewe lilikuwa linakuumaje?
kiwango hicho hicho mpaka nashindwa kufanya kazi, yani nisipowahi dawa za kutuliza maumivu, ujue kutwa nzima siku hiyo sitakula. Yaani kama ilianza asubuhi basi mpaka jioni ndo ile kidogo kidogo inaachia, lakini endapo nitawahi dawa za maumivu hali ile inapotea. Lakini hivyo hivyo ikaendelea. Kila baada ya mwezi ukifika aliko pale pale nimeze dawa za maumivu ndo liache.
Kwa hiyo kila mwezi wewe ulikuwa unaishi na dawa za maumivu. Ulikuwa unatumia dawa gani na ulishauriwa na nani kutumia dawa hizo?
Dawa ambayo natumia za maumivu ni Panado.
Okay. Labda uliwahi kwenda hospitali kwa ajili tu ya kushughulikia kwa nini kila nikiingia kwenye siku zangu napata maumivu makali namna hiyo? Uliwahi kwenda hospitali?
Nishawahi kwenda. Nikaambiwa kwamba nilipopima tena wakaniambia nina chango kali.
Hospitali gani?
Tuseme hospitali tofauti tofauti nilienda, si moja. Nikaambiwa nikijisikia tu vibaya na kwenda hospitali.
Nikijisikia tu vibaya nakwenda hospitali, lakini sikuona mafanikio.
Na shida yako unapokwenda ni kwamba nikiingia kwenye siku zangu napata maumivu.
Napata maumivu na vile vile nachelewa kushika ujauzito.
Aha, kwa hiyo hapo ulikuwa ulishaingia pia swala la kutafuta mtoto. Na wao walikufanyia vipimo vya namna gani?
Ultrasound. Wakaniambia ndo nina chango kali. Kwa hiyo tumia hizi dawa itakusaidia. Lakini kadri tunapotumia dawa hali iko pale pale. Ndio nikaamua niende Forward Plan.
Okay. Wakati huo ulikuwa umetoa elimu wapi ya kwamba kuna hiyo Forward Plan?
Kipindi chake nilimsikia kwamba tunaweza kutibu matatizo kama hayo, yaani tuseme alielezea tu. Kwamba tumbo ukiona hivi uko na hivi ni tatizo, njoo mama usichelewe hivi na hivi. Basi kama nimeenda.
Process ya kwenda ilikuwaje?
Kwanza nilimshauri mume wangu, akaniambia una uhakika kwa sababu yule ana pesa nyingi. Nikamwambia lakini jinsi anavyoelezea hauwezi hata kama akikwambia 300,000 400,000 haulipi zote kwa wakati mmoja, kidogo kidogo. Twende, mimi bwana hela sina. Akaniambia siku ya asubuhi tukaamka, akaniambia basi jiandae twende. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tukaenda pale tukamwona dokta, tukafanyiwa vipimo. Kwa hiyo tukaambiwa hela tulioambiwa nililipa kwa awamu hivyo hivyo mpaka ile hela ikaisha, na kipindi hela imekwisha mimi bado sijashika ujauzito. Kwa hiyo nikawa naendelea kuchukua dawa. Nimechukua dawa ndani ya miezi 11 ndio nikajikuta nimebeba ujauzito.
Okay. Lakini pale hospitali wao walikuambia labda ni kwa muda gani ungeweza kupona?
Guarantee miezi 3.
Kwa hiyo ikawaje?
Sasa mume wangu baada ya kuona miezi 3 imepita ndio akasema kwamba yule muongo, tapeli, nani wewe bora tu upumzike kwa sababu hela ushamaliza, afu tukapo tena unadai nauli niende nirudi. Nikamwambia kwani nauli si shilingi 1000 tu. Tukawa mpaka hapo nani Bungoni. Kwa hiyo mimi nitakwenda, naomba tu ruhusa yako niende. Akasema kama hela unayo wewe nenda. Basi mimi kanachukua 1000 nenda kuchukua dawa narudi, sikuchoka.
Kwa hiyo mume wako yeye hakuendelea tena kuamini kwamba ungeweza kupata,
Sio kwamba alikuwa hataki, anahitaji, ila akaona kwamba hela kashatupa nyingi.
na akaona kwamba huyu bwana sasa atakuwa tapeli.
Atakuwa tapeli. Nikamwambia lakini kama utapeli ya kwanza yeye, mbona tumeweza tangia hospitali walote matapeli, kwa sababu kuna wengine wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi. Ni tatizo yani hapo shida ni kumwomba Mungu tu.
Kwa hiyo mlikuwa mmeshaanza hospitali zingine kabla ya Forward Plan
Tulikuwa tukwenda.
na huko hamkufanikiwa.
Hatujafanikiwa.
Sasa mume wako alivyoanza kuambia maneno hayo ya kukatisha tamaa kwamba labda yule ni tapeli, wewe binafsi ulichukuliaje? Hukukata tamaa?
Siku hata kwa sababu unamjua yani amalizi tiba, anataka yani papo kwa papo. Yani mpaka ushakwenda ushatumia dawa, yani isifike hata siku ngapi we umefanikiwa. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho, dawa sio chumvi. Mimi nakwenda.
Okay, kwa hiyo ukaendelea, miezi mitatu ikapita.
Ikapita ikaongezeka tena miezi 8 kwa 11.
Katika kipindi chote hicho wewe bado unaendelea na imani yako kwamba utafanikiwa.
Na kwa sababu nilikuwa namwamini.
Na dawa ambazo ulikuwa unapewa ni dawa za namna gani? Ni dawa ambazo matumizi yake yalikuwaje kwako, ni mepesi au ilikuwaje?
Matumizi kidogo ni magumu kwa sababu lazima unywe maji mengi ndio utumie zile dawa. Lakini kwa kuwa nilikuwa nahitaji afu nilikuwa naumwa, sikuwa na shida. Nilitumia.
Kwao ilikuwaje? Yaani dozi yake ikoje? Unatakiwa kufanya nini na nini?
Siku ya kwanza kabisa tulipewa vikopo viwili, unachemsha zile dawa, unakunywa kabla hujanywa ile dawa, unakunywa maji glasi 3 na ile dawa ya 4 ya mchana na asubuhi na jioni hivyo hivyo kwa muda wa siku 21. Kwa hivyo hivyo ikaenda hivyo hivyo mpaka nikatumia juisi ya ndimu. Juisi ya ndimu ndio ilikuwa mtihani kabisa, yani mpaka mdomo ulitoka vidonda. Lakini nikajitahidi hivyo hivyo.
Kuna juisi ya ndimu kwenye hizo dawa?
Basi ndio nikatumia.
Sasa ulikuwa unakunywaje juisi ya ndimu?
Kwanza naanza kunywa maji glasi 3, tokapo nachukua glasi 1 ya juisi ya ndimu.
Yaani ulikuwa unainywaje? Yaani una sielewi, unafumba macho, unafanyaje? Yaani kwamba ni kitu kigumu.
Nataka kunywa lazima kwanza nitulie, nikae kabisa. Nikae na kunywa, yani hata mara 10 nainua glasi. Mpaka inaisha.
Kwa hiyo sio kitu ambacho ni Yaani mtu mwingine mwepesi unaweza ukakata tamaa ukaachana.
Unaweza ukaacha.
Kwa hiyo tuseme siri ya mafanikio yako pamoja na kumuomba Mungu, lakini vipi kuhusu matumizi ya dawa? Uliweza kutumia sawa sawa na maelekezo ya daktari au kuna wakati ulikuwa unashindwa?
Sikutupa hata dawa moja tangia miezi yote niliyotumia dawa. Yote nilitumia, sikutupa.
Okay. Wow.
Wow.
Kwa hiyo miezi 11 ilivyotimia ndio mambo yakawaje?
Sasa nikaona kwanza nilikuwa nakula sana. Nikienda chuo nikirudi, kwanza lazima niweke chakula. Nikienda chuo nikirudi, njaa nakula. Sasa mbona nakula hivi? Sasa kitu cha kwanza kabisa maharage napenda, kama maharage siyapendi. Sasa tatizo nini? Sasa akasema au mimba yeye, akasema au ujauzito. Mume wangu au ujauzito. Nikamwambia sijui. Ngoja nikanunue kipimo. Kuna kununua kipimo kweli imetiki.
Wow, ikawaje?
Alifurahi.
Ile utapeli utapeli alikuwa anasema akaacha.
Akasema kumbe ukweli bwana, inabidi wewe mtu uwe na subira hivi hivi unaweza ukaacha. Nikamwambia si nilikwambia.
Wow. Okay. Na wewe unaishi na mume wako peke yenu au mna ndugu jamaa na marafiki waliowazunguka ambao pia labda na wao walichangia kwa namna moja au nyingine, pengine kusema chochote au kuwatia moyo? Yani ilikuwaje licha ya wewe na mume wako tu, ndugu jamaa na marafiki, majirani, kuna chochote kilichotokea katika safari yako ya kutafuta mtoto?
Hakuna chochote ambacho anasema kibaya, ila tu anasema yani omba Mungu utapata. Hakuna kusema sijui nini na nini, hapana. Mikasi hiyo sijaikutana nayo.
Sawa, wakikwambia omba Mungu utapata, ni kwamba wewe ulikuwa umekata tamaa, yani au ulikuwa unaongelea sana kwamba jamani mimi natamani mtoto, yani ilikuwaje? Walijuaje?
Sababu nikuhadisia kwamba mpaka sasa hivi nina miezi 7. Hey, bado unakwenda tu, ngambie naenda. Mpaka ikija bado naenda tu. Wewe kweli una imani naye? Ngambie mimi nakwenda, acha tu niende.
Jamani. Okay. Haya, kwa hiyo kwa sasa mwanao ana umri gani?
Miezi 5 kasoro.
Ndio kwanza mchanga kumbe maskini. Wow. Na ni mtoto wako wa kwanza.
Ndio.
Haya bwana. Kuna watu ambao wana matatizo kama ya kwako, wanapitia mapito kama uliopitia wewe, na nakumbuka Dr. Mwaka pia aliwahi kugusia, ndio maana nimeulizia sana kwenye matumizi ya dawa na dawa zina hali gani, na akawa amegusia kwamba wengi ambao wanashindwa kufanikiwa ni kweli hawawezi kusubiri, hawana subira, na ni kweli hawatumii dawa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi ningependa sasa, kwa kuwa wewe umetumia hizo dawa na muda ulioahidiwa na madaktari ulipita, kwamba miezi 3 ambayo ulipewa ilipita ikaenda mpaka 11, ni nini ambacho ungependa kumwambia yule ambaye ana tatizo kama la kwako na anakutazama sasa hivi
Mimi nataka kuwaambia kwanza kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe pia sio Mungu. Anapotoa dawa anaomba Mungu kwamba natoa dawa wagonjwa wangu wapone. Kwa hiyo sasa kama hujakuwa na imani hiyo sasa moja kwa moja kwamba yule kaniambia hii dawa hii itakuwa inatibu, inatibu tu moja kwa moja, kitu hicho hakuna. Kwa hiyo tunatakiwa ni subira.
na kumwomba Mungu?
Ndio.
Haya mwaya. Sawa, mimi nakushukuru sana kwa kuweza kututia moyo wale ambao tunapitia changamoto kama ya kwako. Kwa kweli maneno yako yameweza kutupa hamasa na sisi kuvumilia, na zaidi ya yote kumwomba Mungu, lakini pia kuweza kutumia dawa zile sawa sana tunavyopewa maagizo na hawa madaktari wetu kutoka hapo Foreplan Clinic. Nakushukuru sana.
Nashukuru pia.
Mtazamaji, mimi sina la kuongezea. Nadhani wewe umeweza kumsikia vizuri Mama Umi. Ametuinspire, ametupa yani ametupa hamu na kiu ya kuweza kuendelea mbele pasipo kukata tamaa. Kila kitu ni kumwomba Mungu na kuwa na imani ya kuendelea kujaribu tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo kama una tatizo, unasubiri nini kufika pale Foreplan Clinic? Onana na Dr. JJ Mwaka ili aweze kushughulikia tatizo lako, na kwa uwezo wa Mungu inshallah mtoto au watoto utawapata. Mwaya, nakushukuru sana, ubaki salama. Haya bwana, ukuze kabebi ketu aka. Umi, umenitajia jina la Umi, ninamkumbuka dada mmoja anaitwa Umi Mwalimu, mheshimiwa huyo. Sasa nina zawadi kidogo. Kabembea kake aka. Basi namuweka hapa aweze kunesanesa. Umi, utaweza kweli? Hiki nadhani si cha huyu mdogo sana. Mungu wangu. Asije akatuangukia.
Mama fanya kazi kwa Bidii zote ili watoto wale pia wende shule.
Umi utaweza kushika? Wow. Eh? Uh-huh.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Mtazamaji wa WanawakeLive, kwa kweli kufikia hapa hatuna la ziada. Zaidi sana ni kuwashukuru wote ambao wametupa ushirikiano, wageni wetu ndani ya studio, lakini wadhamini wetu pia ambao ni QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, pamoja na Family Dent, Forward Plan Clinic pamoja na Wekeza, wote kwa pamoja ndio wamekamilisha WanawakeLive ya leo. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na East Africa TV, lakini pia kila Jumapili na siku nyingine za marudio ya kipindi usikose kuangalia WanawakeLive ili tuendelee kujifunza zaidi, kubadilishana uzoefu zaidi ili tuweze kuijenga jamii bora kuanzia kwenye ngazi ya familia, jamii yetu na taifa letu kwa ujumla. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Bye bye.
Ni nguvu ya mwanamke. WanawakeLive ni kwa kila mwanamke. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Utumikishwaji wa watoto chini, elimu kwa mtoto juu, wekeza elimu kwa mtoto.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.